Assalamu alaikum, karibuni Juhys Kitchen. Leo nitawafundisha jinsi ya kutengeneza banana smoothie tamu sana na rahisi kabisa kutengeneza. Ukitizama hii video mpaka mwisho na wewe utaweza kutengeneza sawa sawa kama hivyo au pia zaidi. Unaona? Kwa mahitaji utahitaji ndizi mbili zilizowekwa kwenye freezer kama hivyo, na kama unazo fresh utatumia ndizi mbili na madonge 6 ya barafu, na utaweka kwenye blender kama hivyo. Alafu utaongezea na nusu kikombe cha yogurt mtindi, alafu pia nitaweka na vijiko vitatu vya peanut butter. Okay, kama hivyo. Alafu nitaongezea na robo kikombe cha oats. Unaweza ukatumia rolled oats au instant oats zozote zile. Nitaweka na vijiko viwili vya asali, lakini kama utapenda utaongezea. Na alafu nitaongezea na vikombe viwili vya maziwa. Unaweza ukatumia maziwa yoyote yale unaopenda mwenyewe. Okay. Alafu utablend mchanganyiko wako mpaka kila kitu kiblendike vizuri. Na sasa hivi kama unavyoona banana smoothie yetu ipo tayari. Utaserve kwenye glasi zako kama hivyo. Unaona? Alafu utaweka na slice mbili za ndizi kama hivyo. Kama utapenda basi utaweka, sio lazima, just kupambia. Alafu nitaweka na peanut sauce ambao ni mchanganyiko wa kijiko kimoja cha peanut butter na kijiko kimoja cha maziwa. Unachanganya vizuri, alafu unanyunyiza hapo juu, alafu unaongezea tena ndizi kwa juu kupata hiyo kama volcano, unaona? So kama utapenda utafanya, sio lazima. Ni kama unavyoona sasa hivi banana smoothie yetu ipo tayari kunywewa, tamu sana na rahisi kabisa kutengeneza. So kama umependa hii video naomba like ili nipate kujua niwaletee mapishi mengine. Usahau kusubscribe na kubonyeza kengele iliyopo pembeni ili usipitwe na video yote nitakayopost baadaye. Na kama una swali yoyote naomba uache kwenye comment section below, na pia ushare hii video na wenzako na wao wapate kujifunza. Unaona? Tamu sana. Bila afya na maasalama.